Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Diamond Platnumz najua yupo pale nchini Kenya, so ameenda kuperform katika festival kubwa sana ambayo inafanyikaga pale Kenya kila mwaka Disemba 7, ambayo inafahamika kama Furaha Festival. So Diamond Platnumz pamoja na Zuchu watakiwasha katika tamasha hilo ambalo ni kubwa kweli kweli pale nchini Kenya. So Diamond Platnumz pamoja na Chino wamepata kukutana kwa pamoja pale nchini Kenya na wamepata wasaa wa kuweza kuzungumza mambo mawili matatu. Diamond Platnumz anamshauri hapo Chino, sijajua alikuwa anamshauri nini, lakini nadhani ni masuala ya kimuziki. Naona hapo Chino yupo anamsikiliza Diamond Platnumz kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu najua kuwa ni msanii ambaye ni mkubwa hapa nchini Tanzania, lakini East Africa, na ana mafanikio makubwa kuliko wasanii wote. That's why Chino Wanaman anamsikiliza Diamond Platnumz, huenda akaokota mawili matatu na ushauri ambao unaweza kumsaidia katika karia yake ya muziki. Na Chino Wanaman ndio msanii ambaye ameachia ngoma na zimeweza kufanya vizuri sana za amapiano. Mpaka sasa pale YouTube ameweza kuingiza ngoma mbili trending. So unaona ni namna gani msanii anavyozidi kupambania ndoto zake za mziki na zinazidi kwenda viral kinoma noma. So Diamond Platnumz ameweza kwenda Kenya kufanya show zake, na show za Diamond zinakuwaga ni pesa nyingi sana. Diamond Platnumz ndani ya East Africa hawezi kufanya show chini ya milioni 90. So Diamond Platnumz kuanzia zaidi ya milioni 90 ndio Diamond Platnumz anafanya show ndani ya East Africa. So kwa Tanzania hapa Diamond Platnumz ukitaka kumleta anafanya show kwa shilingi 45, haishuki milioni 45, lakini nje ya Tanzania anafanya show kuanzia milioni 90. So nje ya mipaka ya Afrika anafanya show kuanzia milioni 150. Diamond Platnumz ndivyo anafanya show nje ya mipaka ya Afrika ni zaidi ya milioni 150, ni kama dola 100,000 hivi za Kimarekani. Ndio show Diamond Platnumz ambayo huwa anaifanya. So ukitaka kumbook Diamond Platnumz lazima ujipange kinoma noma, kwa sababu bei zake zimenyoka kweli kweli. So hiyo ilikuwa ni moja ya video ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii, na mimi ni D wa KOA TV. Tukutane next time, lakini pia nakukumbusha tena, kama ni mara yako ya kwanza unaweza ukasubscribe na kutana notification, lakini pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, lakini pia unaweza ukalike na kushare video hii. Tukutane next time, ciao.